Naomba na mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha sote leo siku muhimu, ambapo leo hii kupitia adhimisho la ibada ya misa takatifu sisi sote tumepata baraka ya kushiriki na kushuhudia tukio kubwa na la kihistoria katika mkoa wetu wa Kagera la kuwekwa wakfu na kusimikwa rasmi kwa Mhashamu Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage, askofu wetu mpya wa Jimbo Katoliki Bukoba. Kwa namna ya pekee ninaomba nimshukuru sana na nichukue nafasi hii kwa kweli kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mlimwalika mwanzo aje ashiriki pamoja nanyi kwenye tukio hili muhimu, lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa na majukumu mengine. Naomba vile vile nilete salamu za pongezi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwako wewe mwenyewe Mhashamu Baba Askofu Mwijage kwa kusimikwa leo kuwa askofu wa Jimbo Katoliki Bukoba. Lakini pia pongezi hizo hazikuishia hapo. Ametaka vile vile ni upongeze uongozi wote wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na wanabukoba na waumini wote kwa kuwa mmempata askofu mpya ambaye atawachunga wanabukoba na kanisa na Watanzania wote kwa ujumla. Wakati tunampongeza Baba Askofu Mwijage, tunamwombea pia utekelezaji mwema wa majukumu yake. Aidha, sote tunafahamu kuwa atakuwa na majukumu mengi hapa Bukoba, lakini na kwa taifa kubwa kwa ujumla. Atakuwa na jukumu la malezi, hususan la kuwalea na kuwachunga wanabukoba na Watanzania kama nilivyosema hapo awali. Tunamwombea na kumtakia mafanikio mema na majukumu mema mapya kwenye kazi hii mpya. Sisi kama taifa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatambua umuhimu wa imani, kwamba imani ni kiini cha ustaarabu na uungwana miongoni mwa jamii. Tunatambua kuwa tunazo tofauti nyingi zinazotutofautisha. Tunayo makabila yetu, tunazo dini zetu, tunazo imani mbalimbali. Tunu kubwa ambayo inatuunganisha kwa pamoja ni haki, uhuru na undugu pamoja na imani ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye taifa letu. Baba Askofu Mwijage, tunakuombea kila la heri na tunaamini kuwa pamoja na mtangulizi wako kufanya kazi kubwa ambayo wote wameishuhudia na mkuu wa mkoa amesema vizuri, wewe utaendeleza mahali alipoishia kwenda mbele ili kuwaleta kwa pamoja Wakatoliki wa jimbo la Bukoba na Watanzania kwa ujumla kuwa na taifa lenye kuwa na uhuru, haki, undugu pamoja na amani. Tunakutakia kila la heri na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kufanya kazi yako. Na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniambia nikwambie maneno haya. Yuko tayari kushirikiana na wewe na Jimbo Katoliki Bukoba pamoja na Kanisa Katoliki kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania.